Asante, asante sana MC Kilongola, lakini vile vile waandishi wa habari wote mliweza kufika hapa, itifaki imezingatiwa, pamoja na viongozi au partner wangu ambao na leo tunaingia nao mikataba, Clouds Media Group, lakini vile vile Azam Media pamoja na GSM. Nina faraja kubwa kuwafahamisha Watanzania leo ni siku kubwa kwangu na ni siku ya kihistoria kwa wananchi kabisa wa Tanzania, hasa hususan wapenda michezo. Siku ya leo tumewaita hapa, kubwa tunalokwenda kuwafahamisha kwamba the fight is on, ikiwa na maana kwamba leo hii tunatangaza rasmi pambano kubwa ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu, ambalo pambano la mimi nasema ni hili ni pambano la wananchi, wananchi wao ndio wameamua. Pambano la Dullah Mbabe vs Twaha Kiduku ni pambano litakalokuwa la ubingwa wa taifa wa kilogramu 76 ambao ni super middleweight. Mahasimu hao wawili walishawahi kukutana hapo awali na pambano lao ambalo lilikuwa ni draw, lakini ilikuwa ni controversial draw, kwamba wadau wengi hawakukubaliana na lile, lakini sasa tunakwenda kumaliza huo ubishi na tutawafahamisha hivi karibuni kwamba pambano hilo litapigwa katika uwanja wa Uhuru Stadium na pambano hili litapigwa tarehe 28 mwezi wa 8. Kwenye pambano hili lisingeweza kufanyika bila kuwepo kupata big support. Kwanza naweza kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan Wizara ya Michezo kwa kuweza kutusaidia kubwa kabisa la kuweza kupata uwanja huu wa Uhuru Stadium. Kwa nini tumelipeleka Uhuru Stadium? Tunatambua pambano hili ni la wananchi. Wananchi ndio wanataka kuiona pambano hili. Tumeona kwamba hakuna sehemu nyingine ambayo inawezesha wananchi zaidi ya 20,000 wakawa kwa pamoja kuweza kuangalia pambano hili la kihistoria litakalofanyika hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile lisingeweza kufanyika kama tusingeweza kupata support kubwa ya Azam Media. Tusema sema Azam Media tunawashukuru sana leo hii, hata kuweza kwamba leo hii mnavyoona press hii tunakwenda live, lakini vile vile pambano hili litakwenda live kupitia Azam Media na I believe Sports H2. Yes, HD2. Lakini vile vile naweza kuwashukuru Clouds Media. Mkiangalia kwamba media kubwa nchini Tanzania zimeungana kwa pamoja, kuna jambo. Yaani kuna jambo kubwa, kelele zitazokwenda kupigwa, lakini vile vile tunatarajia kuhamasisha Watanzania waweze kuangalia vipaji vikubwa, bondia kama ambao mabondia wetu hawa ambao wamefanya vizuri nje ya nchi na ndani ya nchi. Twaha Kiduku, Dullah Mbabe ambaye wengi mnafahamu, hivi karibuni Dullah Mbabe aliweza kunyakua ubingwa wa WBO, ni bondia wa kwanza kunyakua ubingwa wa WBO wenye ukubwa huo ambao alifanya nchini China baada ya kumpiga bondia kutoka China. Lakini sasa hivi amerudi nchini Tanzania, anatafuta ufalme wa nyumbani kuwa bingwa wa taifa. Na hapa atakutana na bondia Twaha Kiduku ambaye tayari anao ubingwa huo, anaoshikilia ubingwa huo, anakwenda kumchallenge ili kuweza kupata ubingwa halisi nani wa kipindi hichi. Lakini vile vile na kama nilivyozungumza kwamba leo hii tutakuwa tuna kubwa tulikuwa hapa kwamba kuweza kusaini mikataba hii, basi mimi ningependa kwamba kabla ya kwenda kusaini mikataba hii, ningependa tutumie dakika moja kwa wote, kama navyozungumza kwamba mnafahamu nchi yetu ya Tanzania tumeondolewa na kipenzi wetu, rais wetu, Mheshimiwa Benjamin Mkapa, na kwamba ningependa kwamba tutumie dakika moja basi kabla mengine yote kwamba tujaanza, ili tuweze kumwombea basi apate mapumziko mema alipokwenda, kwamba amefight good fight, na kwamba Tanzania leo tunajivunia tulichokuwa nacho na hata maendeleo tuliokuwa nayo hata hivyo katika michezo tunatambua, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa kuweza kukubali ombi la wana michezo kwamba uwanja wa kihistoria ambao uasisi wake ulitokana na Mheshimiwa Benjamin Mkapa, na uwanja ule ambao tulikuwa tunaita uwanja wa Taifa sasa unaitwa uwanja wa Mkapa. Sisi kwamba kwetu sisi tunasema ni faraja kubwa. Basi naomba tutumie kama dakika moja tusimame ikiwezekana, ili tuweze kumpa heshima yake rais wetu. Amen. Asanteni. Basi tendo linalofuata sasa hivi namwachia MC na turudi kwamba nitaka tu speed up kidogo kwamba tuende katika mikataba yetu, na tutaanza kwanza na nafikiri kwamba tuta GSM Media Tutakuwa nao hapa, no, GSM Group, tutasaini nao, na baada ya GSM tutakwenda kufanya na Clouds Media. Baada ya Clouds Media tutakwenda na Azam Media. Lakini kwa kifupi tu kwamba mpaka tunakuja hapa GSM Media pamoja na Azam Media na GSM Group pamoja na Azam, no, pamoja na Clouds Media, mikataba yetu bado haijasainiwa, ndio leo tunakwenda kusaini, lakini mikataba yetu na Azam tayari na imefanyika ofisi za Azam, na leo tu kwamba watakuja tukushuhudia kwamba au ku witness kwamba hili jambo limeshafanyika tukiwa chini ya mkurugenzi wao ambao ni Tido. Kwa hiyo mambo yote yanakwenda vizuri, niwahakikishie Watanzania kwamba tunakwenda kuangalia big fight tarehe 28 mwezi wa 8.
Kwa jina naitwa Badran Abubakar, ni mwakilishi wa GSM Company kupitia brand yetu ya Anta Sports. Labda kwa kifupi tunielezee kwa nini tumeingia kwenye pambano la ngumi kama GSM. Nadhani wote ni mashahidi kwamba GSM tayari imeshaji-involve kwenye masuala ya sports. Tupo kwenye soka ambao ndio mchezo pendwa namba moja kwa Tanzania, au naweza kusema duniani. Lakini mchezo pendwa namba 2 kwa Tanzania ni boxing, ndondi. Kwa hiyo tukaona ni vizuri pia kama GSM tuweze kutoa support yetu kwa upande wa ndondi ili ndondi ziweze kuja juu katika nchi yetu ya Tanzania na kuhakikisha kwamba ramani ya Tanzania kwenye ndondi inakaa vizuri. GSM kwa kupitia brand yake ya Anta Sports, labda nielezee kwa kifupi, Anta Sports ni brandi ambayo ina maambasada wawili. Kwa upande wa ndondi kuna mtu anaitwa Manny Pacquiao, nadhani kila mmoja anamjua. Ni bondia katika mabondia bora wa dunia, katika mabingwa bora wa dunia, ni sehemu ya Anta Sports. Kwa hiyo lazima lieleweke hilo, na ndio maana tukawa tuko interested kutumia brand yetu ya Anta kuingia kwenye pambano hili la ndondi. Vile vile Anta Sports imeenda mbali zaidi, wapo pia kwenye kikapu, wana brand ambassador anaitwa Klay Thompson, mchezaji wa Golden State Warriors. Kwa wale ambao wanafuatilia basket kama Patrick Nyembela anamfahamu vizuri. Kwa hiyo Anta Sports ni brand ya wanamichezo. Sasa sisi kama GSM ndio mawakala wa Anta Sports kwa East Africa, sio Tanzania peke yake, kwa East Africa. Tuna brandi nyingi tu, lakini mojawapo ni Anta Sports. Nyinyi wenyewe mnajua tuna brandi Max, tuna Splash, tuna Baby Shop, tuna GSM Home, zipo nyingi, GSM Form, zipo nyingi, lakini Anta Sports ni brandi ambayo imebezi zaidi kwa wanamichezo. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa Watanzania kutusupport na vile vile makampuni mengine yaweze kusupport michezo ili iweze kunyanyua tasnia ya michezo katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kwa kupitia GSM nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa Hall of Fame kwa kuweza kutupa nafasi hii na sisi kuweza kuonyesha kile ambacho tunacho kwa ajili ya kusupport ndondi na michezo kwa ujumla ndani ya Tanzania.
Habari ya saizi, ndugu zangu waandishi wa habari. Mimi nimekuja kama mwakilishi kwa sababu hii project imedondokea mikononi mwangu as a project manager wa Vitasa. Sisi tumezoea kuita Vitasa. Mnafahamu kwamba ngumi ilirudi kwa mhamasiko mkubwa sana kupitia project ya Vitasa, na ilikuwa ni Hall of Fame ambao aliandaa pambano katika uwanja wa Kinesi. Pambano lilozungumzwa sana ilikuwa ni kati ya Mfaume Mfaume na Pengo. Wote ni mashahidi na mnajua nini ambacho kilijitokeza. Sasa niwakumbushe tu kwamba kupitia kwa CEO wa Azam TV Tido Mhando, nyinyi waandishi wa habari mlikuwepo wakati akizungumza siku ambayo Azam TV imeamua kuingia rasmi katika kusupport masumbwi. Alizungumza mengi mengi sana kuhusiana na nia ya dhati ya kukuza na kurudisha msisimko katika mchezo huu wa ngumi. Sasa ni pambano lingine ambalo limekuja na kuna mapambano mengi. Kwa kumbukumbu tu, shirikisho pamoja na mapromota walipata nafasi ya kuitwa na mkurugenzi wa michezo ndani ya Azam TV mwezi wa 3 tarehe 2 ili kupewa platform kwa mapromota, nafasi kwa mapromota wote ambao wana uwezo wa kuandaa ngumi, mapambano ya ngumi kwa kiwango cha juu. Kwa hiyo Sio kwamba kila mtu amuone kwamba kwa nini ni Hall of Fame na Jay Msangi au kwa nini Jay Msangi amekuwa akijirudia, kwamba kama una uhakika kwamba una vigezo na una pambano au mapambano ambayo yameandaliwa katika kiwango cha juu, basi unaweza ukawasilisha. Na hii yote ni kwamba hatupiti tu kwa Jay Msangi au kumkubalia Jay Msangi, ni kwamba lazima promoter apite katika njia au ngazi zinazohusika katika shirikisho la ngumi ambao watahakiki, na nadhani katibu mkuu yupo hapa, baadaye atakuja kuongea Yahya Pori, kwamba wanahakiki vipi na kusema kwamba huyu mtu yuko sahihi na anaweza kufanya kazi na Azam TV. Na mkumbuke kwamba ligi kuu ya soka Tanzania bara, kama mtangulizi wangu hapa mmoja alipita aliongelea kwamba mchezo mkubwa duniani ni mpira wa miguu, lakini ngumi nayo ni mmoja kati ya michezo pendwa duniani, kwa sababu ushahidi unaweza ukawa nao. Ukisema unatembea barabarani mkaweka magoli au mpige danadana, ni watu wachache ambao watasimama kuangalia. Lakini mkisema barabarani mkae mziweke mpigane vitasa, hata magari yatasimama ili kwanza waweze kuangalia kile kinachoendelea. Kwa hiyo ndio uondo wa ngumi, sio uhasama, lakini ni uondo wa ngumi huko namna hiyo. Kwa hiyo unaweza kaangalia kile ambacho Azam Media, Azam TV imekuwa ikifanya kwamba pambano hili kubwa ambalo linasubiriwa tarehe 28 lina pambano lingine la utangulizi kama mnavyofahamu kwamba tarehe 14 pia kutakuwa kuna pambano la ngumi ambayo itafanyika katika ukumbi wa Mlimani City. Kwa hiyo ni bandika bandua, likitoka hilo litakuja hili hapa la Wazalamu wawili, likimalizika hili litakuja lingine tena kule mkoani Morogoro. Kwa hiyo ni platform nzuri ambayo mnaweza mkaitumia mapromota ikiwa tu ni wa kweli na kila kitu kitaenda jinsi kinavyotakiwa, mabondia kulipwa, na mnaona wadhamini wanavyojitokeza, lakini pia mmepata mshangao kwamba kwa nini Azam TV na Clouds hii soma la kwanza Ndondo ilikuwa ni ushahidi. Sio? Ndondo ni ushahidi kwamba media zinafanya kazi kwa pamoja na ili kuweza kukuza au kukiuza kile ambacho kipo katika mitaa. Kwa hiyo tuweke wazi tu kwamba nafasi, turudie tena, nafasi kwa mapromoters wote bado zipo. Na nikiangalia hadhira hii inaonyesha kwamba ngumi kweli imerudi sehemu yake. Namwangalia Jafet Kaseba, nataraji kwamba baada ya msisimko huu utarudi kama Mike Tyson, utaweza kustaafu. Huko ndani ameweka hapa. Kanda Kabongo mara ya mwisho nilimuona katika pambano lake na Mada Maugo, nataraji naye atarudi. Mabondia wengi sana nimeona, na ukiwaangalia bado wapo katika shape nzuri sana ya kupigana. Kwa hiyo cha muhimu zaidi ni nyinyi kuendelea kuangalia au kuitumia Azam TV. Na ufahamu kwamba ili kuwa unapata haya matukio unaweza ukasajili kwenye simu yako, wote mnatumia smartphone hapo, basi kuweza kusajili Azam Max, kuweza kuangalia social media, uweze kupata habari kila muda. Nafahamu sasa hivi tuko live, kuna wengine wako kwenye simu huko wanaangalia kile kinachoendelea. Kwa hiyo Hall of Fame mmefanya kazi nzuri, kazi inayostahili kupongezwa. Tunachosubiri ni kuona huo mpambano. Dullah Mbabe, Twaha Kiduku, washikaji zangu sana, marafiki zangu sana, lakini nimeshangaa leo hawajaongea. Kama kuna mmoja alikuwa mlima wa Kolelo, mwingine alienda huku Uzalamuni. Hayo tutayaona siku ya siku, lakini wanasema kwamba siku zote anayejitunza, anayefanya vizuri ndio ambaye ataweza kupata ushindi. Tunataraji kuangalia ngumi, hatutaraji kuangalia makofi. Hiyo ndio ambalo nadhani watu wengi tunalitarajia kuona kwa mabondia hawa ambao wanatafuta mfalme hapa nchini Tanzania. Nikushukuru sana MC, nishukuru wote kwa hili, na Azam TV bado iko na nyinyi katika michezo, sio katika mchezo. Asante.
Asante sana MC kwa nafasi hii adhimu. Nitambue uwepo wa mabondia Twaha Kiduku na Mzalamu Dullah Mbabe, mwakilishi wa Azam Patrick, mwakilishi wa GSM Bwana Msangi, nimemwona Yaya Poli, katibu wa chama cha ngumi, sio? Ndugu yangu pale, nimekuona na mdau wa ngumi, sio? Waandishi wa habari, habari za saizi. Mimi naitwa Shaffih Dauda, natoka Clouds. Kama waliotangulia wametoka kusema, lengo letu sisi kubwa ni kuwa sehemu ya historia hii ambayo inakwenda kuandikwa tarehe 28 kwenye uwanja wa Uhuru. Na sisi jukumu letu ni Kufanya promotion, hiyo ndio strength yetu sisi, kuwaleta watu uwanjani, lakini pia kuwa sehemu ya kuandaa pambano ambalo litaleta mandhari nzuri na kuacha alama na historia. Unajua watu wengi perception ya ngumi ni watu wa vurugu, umeelewa eh? Lakini mchezo ambao unapendwa sana na watu wengi. Wapo watu ambao bado wanaamini kwamba wauni masera ndo wenye mchezo huu hasa kwa hapa Tanzania, lakini siamini kama ni hivyo. Wapo watu wengi sana ambao wanapenda ngumi, na sisi tunataka kuona namna ya kubadilisha hiyo mitazamo ya watu kwa kushirikiana na wenzetu wa GSM, kwa kushirikiana na Azam pamoja na Hall of Fame chini ya Bwana Msangi. Tunakwenda kutengeneza historia kwenye uwanja wa Uhuru, kutengeneza atmosphere, kutengeneza mazingira ambayo yatakuwa ni tofauti. Mimi mara nyingi nakumbuka nikiongea na Msangi namwambia ndoto yangu ni kuona MGM Grand Arena ikihamia hapa. Umeelewa? Sio tu kwenda kushuhudia ngumi zinapigana. Ni lazima pia tuiangalie ile event yote na vitu vingine ambavyo huwa hatuvipi kipaumbele, lakini vina nafasi kubwa sana kwa maana ya element ya burudani. Element ya burudani ni muhimu sana, lazima tuhakikishe tunaiweka, na sisi ndio kazi yetu kubwa ya kutengeneza burudani na kufanya watu ambao mara nyingi wanakuwa sehemu ya matukio ambao sisi tupo wanaondoka wakiwa wameacha alama ambayo ni chanya. Kwa hiyo bila kuzungumza mengi, sisi kwa mara nyingine tena tunakuwa sehemu ya mchezo wa ngumi. Lengo ni kusapoti initiative ya serikali pamoja na kina Yaya Poli ambao wana vision kubwa mno. Ukipata nafasi ya kuwasikiliza, wanahitaji wadau ili kuwapa support ili lengo lifikiwe, kuona mchezo wa ngumi unakuwa ni moja kati ya michezo ambayo inakwenda kupeperusha bendera ya nchi, kupata mabondia ambao wanakwenda kushiriki katika level za kimataifa, na hilo linawezekana pindi ambapo kwa pamoja kama hivi hizi nguvu zikiunganika pamoja na lengo letu moja kufanikisha mchezo huu, naamini tutafika mbali. Na kwa kumaliza, niseme Bwana Msangi, sisi tuko tayari kwa ajili ya kuhakikisha hili jambo tunalibeba na malengo yanafikiwa kama vile ambavyo tumekuwa tukidiscuss huko nyuma. Asanteni sana.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.